Kwa jina naitwa Mage, nakaa Lugewa huku Mbeya, nakuja kujumua samaki. Changamoto yetu kwa sisi wafanyabiashara, shida iko hivi, tunafurahi sana walivyotoa hii mifuko, maana ilikuwa ni uchafu, lakini kero imekuja kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo, ujasiriamali. Kwa mfano mimi nauza samaki moja ni shilingi 1000. Shida imekuja, ninamuuzia mtu anayetembea. Sasa yule mtu nayemuuzia anakuwa hana mfuko, na mfuko sasa hivi inauza mfuko mmoja ni shilingi 500, na mimi samaki nauza kwa shilingi 1000. Najikuta hakuna kitu nilichokifanya, sana sana nazidi kupata hasara. Tulikuwa tunaomba watuwekee mifuko inayoendana na zile rambo, kwa sababu rambo moja tulikuwa tunanunua shilingi 800 aidha shilingi 1000, na ni mifuko inakaa 40. Sasa kwa sasa hivi mfuko mmoja ni shilingi 500. Sisi kwetu kwa wafanyabiashara imekuwa ni changamoto kubwa sana. Ndugu mtangazaji, yangu ni hayo.
Kwa jina naitwa Yasini Mengo, ni mfanyabiashara mdogo mdogo wa maeneo ya Stand Kabwe.
Ndio. Tangu leo ndo tunaanza rasmi zuio la mifuko ya plastiki.
Ndio.
Na zamani ulikuwa unawafungia wateja wako mchele kwa mifuko ya plastiki.
Ndio. Ndio.
Sasa hivi unafungishia kitu gani kwenye nini wateja wako?
Yaani kwa sasa hivi ni changamoto ni kubwa sana kwa sababu wateja wetu hawajazoea kufungashiwa kwenye gazeti, ila tunawafungashia kwa sasa hivi kwenye magazeti. Aha.
Kuna issue ya mifuko ya nini mbadala mipya ambayo imetoka.
Ndio.
Kwako wewe vipi? Bado hujaipata?
Mifuko mbadala tumeipata, ila sasa inauzwa ghali. Mimi siwezi nikawachukulia kumchukulia mteja ananiungisha ndoo moja ya mchele afu nikamnunulia mfuko mbadala unauzwa 1000 mmoja. Kwa hiyo inakuwa ni hasara kwangu. Kwa ndio maana nashindwa ku maintain mazingira ya mfuko mbadala. Ila sasa kwa ushauri wangu kwa serikali, labda ingetuletea mifuko ambayo at least inaendana na mazingira ya biashara ndogo ndogo, ingekuwa simple kidogo. Sio kama hivi mfuko ule mbadala unauzwa 5000 mpaka 10,000, kwa inakuwa ni ngumu kununulia mimi mteja. Kwa hiyo napenda kuwashauri wateja waje na vifungashio ili mimi ni at least huduma iendelee.
Kwa jina naitwa Emmanuel Sudi, ni mkazi wa Mbeya, ni mfanyabiashara wa duka la samaki.
Wateja wako sasa, kwa sasa hivi mifuko ya plastiki imezuiliwa, ndio imeanza leo tarehe 1.
Ndio.
Na kwa mkoa wa Mbeya wanasema ukikuta mfuko wa plastiki kama umekutwa na bangi, yaani kwamba ni hatari.
Ndio.
Sasa kwako wewe, tunajua samaki unahifadhi kwenye friji na ambayo inakuwa baridi baridi, unawahudumiaje wateja wako?
Ndio.
Unawafungishia kwenye kitu gani na inakuwaje kwa sasa?
Kuna mifuko imetoka, mfuko mmoja unauzwa bei yake ni shilingi 300. Na ule mfuko inatakiwa mteja augharamie yeye, sio mimi ni ugharamie. Na mesha anavyokuja inatakiwa ajue kabisa kwamba anavyokuja hapa inatakiwa ana hela ya kununulia huo mfuko. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Inategemea sasa mteja kama ana hiyo hela ku afford hicho kitu. Umeona eh? Endapo labda kama atakuwa hana hela, inatakiwa atoke na chombo yeye mwenyewe nyumbani cha kubebea samaki. Maana ukisema umfungie kwenye ile kaki, kaki inaloa. Na hizi samaki zinatoka kwenye friji. Na ile friji ina asili ya maji maji. Unipata vizuri? Kwa hiyo na yenyewe inawezekana ikawa sababu ya, unawezekana tena hapo unaweza ukapoteza wateja. Sababu ya kwanza. Sababu ya pili, unaweza ukamfanya mteja asirudi kwa muda mwafaka. Anaweza kaenda akachelewa hata kwenda kufanya huduma nyumbani. Umeona eh?
Kwa jina naitwa Florida Mageza au Mama Semeni, natoka jirani na soko la Soweto Makunguru hapo chini. Ni mfanyabiashara wa samaki za kukaanga soko la Sido. Nilikuwa naunga mkono wazo la serikali kuhusu hivi vifungashio hivi ambavyo vinatumika mbadala badala ya rambo, ila sasa viko bei juu. Tunaomba serikali ilitazame ili watu wekee bei ambayo hata mtu yule ambaye alikuwa anaweza kununua paketi ya mfuko wa rambo akainunua tena kwa ajili ya matumizi ya wateja wetu.